Elsewhere, one person has been reported dead while 11 others have been hospitalized following an outbreak of a mysterious illness in Mbaka village, Ikolomani constituency, Kakamega County. The family of the deceased, a 26-year-old Faith Ilanda, who died after falling ill, said that their kin complained of body pains, headache and diarrhea 2 days before her death.
Diarrhea, chest pains, and extreme fatigue.
Hata huyu mtoto nimeshindwa, kwa maana niliamka asubuhi, alilala tu vizuri kwa hii nyumba, hata hakuwa anafanyako vile anafanyanga, hapana. Hakuonyeshako dalili yeye ni mgonjwa mwenye anaweza kufa.
Officials visited the village to ascertain the situation.
Kwa sasa hatujajua kiini cha magonjwa haya, lakini madaktari wangu wanafanya kazi kuchunguza ili waweze kujua kama kuna outbreak yoyote ya magonjwa katika eneo hili ama ni magonjwa tu ya kawaida ambayo ililemea watu wetu.
The health officials collected samples which have been taken for further analysis, even as residents have been urged to seek immediate medical attention should they fall sick.
Hatutakuwa na mengi ya kusema kwa wakati huu, ili tutasubiri matokeo kutoka maabara yetu ya hospitali kwa wale wauguzi wetu, madaktari ambao wanashughulikia hili jambo. Wakishatupatia hali kamili, wakishajua kiini cha magonjwa haya, ndiposa sasa tutakuja na tuelezee wananchi wa Kakamega haswa kabisa ni nini kilisababisha hao wenzetu kuwa wagonjwa.
The residents are, however, expressing frustration for the term as challenges in accessing medical care under the Social Health Authority platform.
Hata mimi wiki jana nilikuwa na watoto wajukuu wangu watatu, wote walikuwa wagonjwa sana. Hawakukuwa wakisimama, hawakukuwa wanakula, walikuwa wanatapika. Nikienda kwa usi wananiambia lazima niende nitafute hiyo kitu yao sha, na mimi sina pesa.
Ndio umeona imefika hii kiwango ambayo tunaomba serikali iweke mataa kwa mahospitali. At least mgonjwa akienda hapo, hata kama hana SHA, wamuelekeze anaweza kujiandikisha namna gani.
Joseph Ohungo for Lunchtime News.